Uaminifu na uwazi.
Haya, kwa majina mi naitwa Qabale Tache. Mimi ni na represent watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, na mimi leo nilipashwa habari na Deputy County Commissioner kuwa nitume majina ya watu yangu 10 kati ya watu 2,879 nimeweza kupata chakula ya watu 10 na kusema watu 10 wameweza kusaidika na Rotary Club. Indeed, I should appreciate the Rotary Club kwa sababu ni chakula ambaye muhisani ametuombea akaleta, na hiyo muhisani ambaye ameomba ni Mheshimiwa Sora Katelo, amejitolea kuomba, na baada ya kuomba County Commissioner alinijulisha kuwa nitume watu yangu 10 na watu yangu 10 ndio hao ambaye jina nimeleta, na hiyo majina yote wamepata chakula, na wengine ni wale wamelala kwa kitanda, wengine ni wale waliweza kuja kuchukua, na ninashukuru sana. Lakini wengi sana ambaye wanaweza kuleta chakula hapa Marsabit hawafikii sisi tunaoishi na virusi vya ukimwi. Tunaona kama tunatengwa, eh? Kiwango ya chakula ambaye tunapata haitoshi watu yetu. Kiwango ile watu yangu wanapata, kama county government ikileta chakula inapatia mimi watu 100 out of 2879, wewe ukinipatia watu 100, si hiyo ni drop in the ocean? Hakuna kitu nimefikiwa na county government. Ni service ambayo imeletwa karibu na watu, na kwa sasa mimi mwenyewe ambaye nina represent watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, Voice for the Voiceless, nimetolewa kutoka county government kwa sababu hakuna chakula ambayo mimi ninalipiwa na county government, hii contract ya kutoa sauti kwa watu. Alafu leo barua hiyo kibarua ya county imesimama, na mimi sauti ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi hapa Marsabit imekatazwa kabisa, haiongei tena. Kama mimi siongei, wengine hawatoki na kuongea, ni nani atatetea wale watu wanaoishi na virusi vya ukimwi? If the county government ikikataza mimi kuwa na hiyo contract, ni kusema sauti ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi imezimwa. Na ninaomba county government kwa niaba ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanipatie hiyo contract yangu back, ndio nipate sauti ya kuweza kuongea kwa niaba ya hao watu. Lakini Rotary Club, I appreciate you. Thank you so much because you have done marvelous to reach to 10 people of mine. Others are bedridden, others have come to collect, but I'm proud. Yeah, because of remembering me. And national government, whenever there is food, whenever there is anything, the national government calls for me. But even the national government, the number of the food I'm given, the quantity is very little. Because it's not every time that I succeed to get a good number of the people getting the food. So kila siku unaona ninaruka hii kundi ambayo wamepata leo, ninaenda kundi ingine, kundi ambayo wamepata kesho wasipate tena. Unaona, hiyo ni kusema watu yangu wengi sana wameachwa nje, na ninaomba tafadhali wahisani wajitolee, wasaidie watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, kwa sababu hakuna msaada yeyote inakuja. Ninaomba.